Yeye amepatikanaje? Ametoka kwenye mashindano ya Miss Tanzania au pia kulikuwa kuna mashindano mengine yanayohusiana na masuala ya traveling?
Okay, Miss Travel kuna njia mbili za kupata mshiriki. Mbinu ya kwanza ni mashindano kuanzia ngazi ya chini, lakini mbinu ya pili ni audition ya kuwachukua wale ambao wameshashiriki mashindano wakafika ngazi ya juu. Kwa hiyo mshiriki wetu ambaye ni Miss Travel Tanzania anaitwa Agnes Satura. Yeye kwanza kwa profile yake ni Miss Pwani kwa mkoa wa Pwani, lakini pia alifika top 10 ya Miss Tanzania mwaka jana. Kwa hiyo yeye baada ya kuwachuja, yeye akafanya vizuri zaidi ya wenzake, akawa amekuwa appointed kwa Miss Travel Tanzania wa kwanza mwaka 2024.
Kido alitamani kushiriki lakini bahati mbaya ana familia na ana mtoto, na kwenye website yenu miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona vigezo, usiwe na familia, sijui usiwe na mtoto. Kwa nini mnawatenga watu wa namna ya Kido?
Kuna labda nitoe elimu moja. Katika maisha yetu ya kifamilia tuna Miss. Huyu ni binti kwa lugha ya Kiswahili ni binti. Lakini kuna Mrs. Huyu ni mwanamke ambaye tayari ameolewa. Si ndio?
Ndio.
Sasa maana ya binti, labda nijue mtu ambaye anaweza kaeleza maana ya binti. Binti ni mtu ambaye hajaolewa wala hajakutana na mwanaume.
Kama Kido.
Kama mimi, nitaka kusema hivyo kama mimi.
Sasa yes. Kwa hiyo kishasema Miss ni Kiingereza lakini Kiswahili chake ni binti.
Mimi ni binti wa the Bantu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kuna hizo vigezo. Yako mashindano siku hizi yameibuka, utasikia Mrs sijui nini, sijui Miss hizo, lakini content ya Miss, ukishakuwa na mtoto maana yake wewe uliolewa.
Niolewa wapi? Niolewa na nani tena jamani?
Ilikuwa bahati mbaya.
Kama imekuja tu imekuja. Mtoto huyu hapa. Sasa mimi hapo niliolewa na nani?
Umeshatoka kwenye ubinti tayari. Unajua maana ya ubinti?
Si ndo nimekuelewa, lakini sasa ukisema kwamba eti tulio na watoto eti tayari tulishaolewa.
Mtoto si ana baba.
Sawa, lakini yani tukienda katika hiyo sasa ni maisha ya sasa ndio yanasababisha hiyo hivyo, lakini kiuhalisia binti ni mtu ambaye yuko nyumbani bado analelewa na wazazi.
Hapo kwa nyewe mnahitaji mabinti.
Yes, lakini kutokana na mabadiliko ya kitabia
Kwa mimi siwezi kuja kwa Miss Travel. Kwa hiyo mnaninyima haki hata kama nina vigezo. Mwanga mnatunyima haki jamani.
Umri ushaenda.
tayari hicho kigezo kishapotea.
Yeah. Tuzungumze kidogo kuhusiana na issue ya utalii. Umezungumza vizuri kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mnavitarget ni kukuza utalii wa Arusha. Kuna namna yote ambayo mmewapa fursa washiriki wale sasa wanaokuja mwezi wa 11 at least kutembelea vivutio vyetu ambavyo viko hapa Arusha ama Tanzania kwa ujumla?
Nafikiri katika maandalizi ambayo yanaendelea, kwanza nishukuru sana Wizara ya Utalii chini ya Mheshimiwa mama yetu Angela Kairuki. Tumekutana naye mara nyingi, tumezungumza mengi ofisini kwake na wako tayari kutusupport kupitia Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Na kwa maana hiyo ni kwamba tayari wao kama wizara wenye dhamana wanaandaa mkakati thabiti kuhakikisha kwamba wale washiriki wakija wanakuwa ni mabalozi wazuri wa kwenda kututangaza au kutangaza utalii wetu. Kwa hiyo wanaandaa programu zao ambazo mimi siwezi kuzisemea hapa kwa sasa kwa sababu zipo kwenye mchakato.
The Bantu, the Bantu.